442 Diamond. Shape ya Diamond katikati ya kiwanja. Diarra golini. Back four yenye Juma, Bryson, Diki pamoja na Bakari. Alafu kwenye base ya midfield Bangala. Kulia na kushoto kwa Bangala ni Fei na Aucho. Saido kwenye namba 10. Mbele yake Fiston pamoja na Makambo.
Unaanza hivyo.
Yeah.
Wengine kwa upande wa Yanga.
Kwa upande wa Yanga. No.
Wengine wala wanasubiri benchini. Kwa hiyo benchini kule una option ya kumnyanyua yoyote ambaye atahitajika.
Yeah.
Sawa, tumalize kwa upande wa Simba. Ambangile anamaliza. Yaani Ambangile na Yanga na Simba, alafu mchambuzi mwingine Yanga Simba ndio.
Okay, haya twende.
Simba 4-2-3-1. Back four ile haibadiliki. Kapombe, Zimbwe, Onyango, Wawa, Manula golini. Kwenye base ya midfield viungo wawili, Kanute pamoja na Luanga. Kwenye namba 10 Bwalya. Winga zote mbili Banda na Sako. Striker kwa sababu ni kapitano na anaijua hizi mechi, John Bocco.
Sawa, huyu ni George Ambangile.
Yes.
Job.
Well, nitaanza na Simba. Nadhani Simba kulingana na timu yao wamebase sana kwenye huo mfumo wa 4-2-3-1. Manula, Kapombe, Mohamed Hussein katikati. Kwenye ulinzi nitaenda na Inonga pamoja na Wawa. Then hapo nitakuwa na Kanuti, nitakuwa na Tadeo Lwanga. Nadhani Tadeo amecement sana nafasi yake. Then watatu hapo juu kutakuwa na Bwalya, kutakuwa na Morrison, kutakuwa na Sako.
Morrison hapa ana adhabu.
Ana suspension eh?
Yes.
Yes, kama ana suspension Morrison hapo ndo anaweza kaeka Banda.
Ndio.
For me Morrison anaweza ka start mbele ya Banda, lakini kwa sababu ya suspension hata ndo hivyo itabidi kuzungumza tena hapo penye naweza nikamfikiria Dilunga. Yeah, over Banda kwa sababu Dilunga yuko more direct kuliko Banda. Yeah, na game inahitaji hivyo, lakini so far nadhani nitaanza na Dilunga kutokana na experience ya his match na yuko more direct kuliko Banda. Kwa hiyo Sako, Bwalya, Dilunga. Alafu John Bocco anasimama mbele. Yanga, Juma, Bryson tayari kashapona. Bryson, alafu Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Aucho, Yannick Bangala lazima acheze. Alafu Faisal 4-3-3. Sawa.
Yep.
Juu nitaenda na Deus Kaseke upande mmoja. Heritier Makambo striker, na upande mwingine atacheza Jesus Moloko.
Morocco.
Yes, upande ambao atakuwa anashabiana pamoja na Juma.
Okay, tumemaliza kwa Young Africans na Simba kwa wachambuzi wetu Job pamoja na Ambangile. Mkongwe.
Simba.
Simba.
Simba anaanza Aishi Manula, kulia anacheza Show Me the Way Shomari Kapombe, kushoto Shabalala, Sultani anasimama pale, Wawa Sergi Pasco, a man from Ivory Coast, anacheza na Josh Onyango,
Shomari Kapombe. Wawa. Ndio. Onyango. Babu. Bendera chuma, mlingoti chuma.
mlingoti chuma, double pivot, namweka fundi wa mpira Kanuti anasimama na engineer mfungaji wa bao la mwisho la mechi hii.
Tadeo Lwanga.
Mbele yao wanacheza Lali Soft Touch Bwalya. Hapo 4-3 nishaweka. Winga anacheza Banda, winga anakwenda kucheza Dilunga ili awe anaingia katikati. Striker lazima anze Mugalu. Alafu Bocco unajua kuwa na pre-season nzuri. Hajacheza cheza muda mrefu, pre-season imemsumbua. Mugalu anaanza pale.
Anasimama
Anaanza pale.
Unajua wanaviziana sana kwenye eneo la midfielders. Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Golini Diarra. Hatari sana golikipa. Kulia Shaban Juma, kushoto Bryson amerudi na amefunga bao mechi ya DTB.
kwenye mechi ya kirafiki.
Double center half Mwamnyeto, na Mwamnyeto alikuwa na game nzuri sana Nigeria. Anacheza na Job.
Pale anacheza fundi wa mpira mbele yao, yani Kibangala nimemuona Nigeria alicheza game ya uhakika sana na fundi Khalid Aucho.
Aucho.
Combination ya Congo na Uganda. Mbele yao anacheza Fei.
Sasa
Subiri bado.
Hajamaliza bado hajamaliza.
Mbele yao anacheza Fei. Winga atacheza Moloko. Ahmed Jesus Moloko.
Jesus
Jesus Moloko.
Unapata tamaa ya kumwanzisha Mayele lakini ataingia. Anaanza Makambo. Pale atabidi acheze Makambo. Kushoto unavyoanza kuwaza atacheza nani? Iniesta. Deus Kaseke.
Deus Kaseke. Sasa angalizo, najua kuna watu wanaandika hivi vikosi. Ukiandika kikosi chako tutakutana navyo kwenye mtandao, trust me. Andika yani ni fulani.
Fulani, kadhaa fulani.
Yes. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kinaanza cha Edo, sawa eh? Weka pale. Yani mtu ameshanielewa. Nadhani kila mtu kanielewa.
Na mwingine anaweza kaandika hivyo, anaona kwamba it is must, lazima waanze hivyo kama ulivyozungumza.
Yes. Yeah.
Na isipokuwa hivyo atakwambia ulisema ataanza hivi. No, no, no. Hizi ni kutokana na mawazo yetu sisi.
Yes. Yes.
Kocha ndo mwamuzi ambaye anaweza kaamua nani acheze na nani asicheze.
Okay, itoshe kusema hivyo. Najua hata kitengo chetu cha digital wanatufuatilia.
442 Diamond. Shape ya Diamond.